Mtazamo wa jamii yetu kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika uongozi, ukweli kabisa bado kuna baadhi ya wanajamii ambao bado wana mtazamo hasi kuhusu mwanamke katika uongozi. Wako baadhi ambao hawaamini kama mwanamke anaweza akawa kiongozi. Wanadhani kwamba mwanamke bado hawezi akawa kiongozi katika jamii. Lakini hatuwalaumu, ni kutokana na mifumo mbalimbali ambayo imejengwa katika jamii yetu ya kutokuamini kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi. Na baadhi ya jamii zimekuwa zikidhani kwamba mwanamke ni mtu wa daraja la pili. Hawampi nafasi ya kukaa katika ngazi ya maamuzi na wanadhani kwamba hawezi kuamua kwa ajili ya jamii yake na hata katika maisha yake yeye mwenyewe. Kitu kikubwa kinachoweza kufanyika hivi sasa ni kuendelea na uragbishi, kuendelea na uchechemuzi, kuendelea kuihabarisha jamii na kuielimisha jamii ya kwamba mwanamke ni kiongozi halali katika jamii. Mwanamke ili mradi anao ujuzi, anao uzoefu, amejengwa na kuwa na vipaji vya uongozi, anastahili kuwa kiongozi kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Na wapo wanawake wengi ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hivyo jamii ibadili mtazamo wao kuweza kulizingatia hili kundi la wanawake, kuanzia malezi ya watoto yawe ni malezi ambayo yanaamini kwamba watoto wa kike wanaweza wakafanya mambo kwa kuamua na yakawa ni mambo ya staha na ya hekima, na si tu kwa ajili yao wao wenyewe bali hata kwa ajili ya jamii. Jamii ikijengwa namna hiyo kuanzia utotoni, basi tutakuwa na jamii ambayo inakuwa ikiheshimu misingi ya usawa wa jinsia, lakini pia misingi ya maamuzi na uwezo wa wanawake katika jamii. Wito wangu kwa wanawake wa Tanzania, kwanza wao ndio walezi wa watoto. Walee watoto katika misingi ya usawa wa jinsia, misingi ambayo watoto wa kike wataanza kukua wakijua kwamba wanao uwezo na wanayo haki pia kuwa viongozi. Lakini misingi ya kuanzia watoto wale wa kiume kuamini kwamba ndugu zao wa kike wanao uwezo wa kuwa viongozi katika jamii na katika familia na katika eneo lingine lolote. Na baada ya hapo niwahamasishe pia wanawake wa Tanzania kuweza kuwa na ari ya kutoka na kulipa suala zima la uongozi kipaumbele, kwamba wagombee nafasi mbalimbali za uongozi, sio tu katika siasa, hata katika uchumi na katika kijamii, watoke mbele kuonyesha uwezo wao wa kuwa viongozi. Na wanapopata hizi nafasi wazitendee haki, kwa sababu wamezipata hizi nafasi, lakini bado kundi moja kundi kubwa zaidi la wanawake liko nyuma yao. Wanawake hao hao wawe ndio mabalozi wazuri wa kueneza ujumbe wa kwamba wanawake wanaweza, wapewe fursa, wanawake wawasapoti wanawake katika ngazi mbalimbali za uongozi, katika jamii, katika uchumi na katika siasa. Lakini pia kundi hili la wanawake niwakumbushe kwamba wao ndio wapiga kura na wapiga makofi na wapiga vigelegele katika shughuli mbalimbali za kuchagua viongozi wa nchi. Wasikubali kuachwa nyuma, bali wao ndio wasapoti sasa wale ambao watajitokeza miongoni mwao kuweza kugombea nafasi mbalimbali ili kuweza kupata hizo nafasi. Wasikubali kugawanywa kwa kauli mbalimbali, wala wasikubali kurudishwa nyuma kwa kauli na mitazamo ambayo ni hasi inayosababisha wanawake na watoto wa kike waendelee kubaki nyuma katika suala zima la uongozi.